Na kwa upande mwingine, kinara wa ODM Raila Odinga amewataka wanafunzi wa vyuo vikuu kote nchini kuunga mkono mabadiliko ya katiba kupitia BBI. Odinga, ambaye alifanya mkutano na wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali humu nchini, amedokeza kwamba mabadiliko hayo yatawafaidi zaidi katika kurahisisha malipo ya masomo yao kupitia HELB.
The other one is the 4-year grace period ya HELB. Wale wengi ambao wanajua ya kwamba ukipewa HELB, you have to repay within 1 year as it is currently. But right now we extended that time to be 4 years.
BBI tutaisukuma zaidi na tuko mbele yako pamoja na Mheshimiwa Rais wa taifa la Kenya.
The freedoms and rights that we enjoy in this nation is courtesy of Baba, who is seated here. And I know in student leadership, in the students' fraternity, there is no tribalism.
This country deserves better. And this is also what we want to bequeath to the future generation of our country. And that's why, number one, we start with BBI. To market BBI as a document that lays the foundation for socio-economic transformation of our country.